Michuano ya mpira wa miguu ya Monduli Cup yamezinduliwa rasmi kwenye viwanja vya polisi vilivyopo tarafa ya Kisongo wilayani humo, na mgeni rasmi alikuwa Thomas Mia, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Na mara baada ya kuzinduliwa kwa mashindano hayo, makamu mwenyekiti huyo ameweza kuzungumza mambo mengi juu ya kusapoti timu ambazo zipo kwenye wilaya hiyo, akizitaja pia timu za Mbuni na klabu soka TMA ambazo zinawakilisha mkoa wa Arusha kwenye mashindano ya ligi daraja la kwanza. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha soka wilayani Monduli MODFA Lusinde Yusuf ameweza kuzungumzia malengo pamoja na mazumuni ya kuanzisha mashindano hayo, akisema kwamba yanalenga zaidi kuwainua vijana waliopo katika wilaya hiyo. Naye afisa michezo wilaya Monduli Richard Ngonda ameweza kuzungumza mambo mengi zaidi kama serikali namna ambavyo wamejipanga kuendelea kuinua michezo katika wilaya hiyo pamoja na soka la mkoa wa Arusha kiujumla. Nao viongozi mbalimbali wa chama cha soka wilayani Monduli wameweza kuzungumzia michuano hiyo ambayo imezinduliwa rasmi kwenye wilaya hiyo.
Sisi kama chama tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tulishaanza kugawa vifaa vya michezo mapema ili timu ziweze kujiandaa kwa ajili ya mashindano, na leo hatimaye mashindano yameanza kweli, ambayo kama nilivyotangulia kusema kwamba yataishia tarehe 27 kuanzia leo tarehe 7, tarehe 24. Hamasa kwa kweli ni kubwa kama unavyoona, watu wamehamasika, na kadri siku zinavyozidi kwenda natumai kabisa kwamba hii hamasa itazidi kuongezeka kwa wingi, kwa sababu watu walikuwa na kiu ya mpira siku nyingi, na sasa tumewaletea burudani hapa hapa ambayo inashirikisha timu za kata hii ya Monduli mjini, na mashindano haya hayachezwi na wachezaji wa nje, wanacheza na wachezaji wa ndani tu. Kwa kweli mbele yetu naona ni kuzuri zaidi, kwa sababu kwa kweli tangu tumeingia kwenye hizi nafasi za uongozi tumepata wadhamini wengi sana ambao wanataka kudhamini michezo kwenye wilaya yetu. Na hivi unavyoona tumeanza hapa leo siku ya tarehe 7. Baada ya mashindano hayo kuisha tu tutapumzika, nafikiri baada kama wiki moja au mbili tutaanza mashindano ya Ramadhani Cup ambaye mdhamini wake yuko tayari, tumeshampata na tumeshakaa naye mezani kwa ajili ya kutoa zawadi za hizo Ramadhani Cup na mashindano mengine mengi tu ambayo yatafuata huko mbele. Wadau nawaambia tu kwamba wasichoke kuja kuwasapoti hao vijana wao ambao wanacheza haya mashindano, kwa sababu huu ndio mwanzo tu. Kwa hiyo niwaombe kwamba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kusupport wenzao hapa kwenye haya mashindano ambayo yanaendelea kwa sasa.
Impression ya kwanza inaonyesha vijana wako tayari na wana moyo, wanajituma, wanahitaji kufanya jambo na wamefurahia kuanza michezo hii ya katika tarafa hii ya Kisongo. Lakini kwa sababu lengo la mwenyekiti ni kufika katika wilaya nzima, hii imeanza kama mwanzo. Kwa hivyo hawa watakavyoendelea vizuri, mwisho wake itatoa matunda mazuri ya kuendelea na michezo mingine. Lakini kimsingi nimeona pia vijana wana nidhamu, wana upendo, wana ushirikiano, maana mchezo unajenga afya pia. Kwa hivyo unaona vijana wana afya na wameanza kwa morali nzuri, na naamini wataendesha michezo yao na hatimaye watapata mshindi tu hapo baadaye. Wawakilishi ambao wametoka wilaya yetu ya Monduli ambao wanatoka jeshini, kwa ujumla sisi tunaendelea pia kuwaombea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu huo wanatuwakilisha vizuri na ni wana Monduli. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, ndio maana tunajaribu kuibua vipaji vya hawa vijana sasa. Vipaji hivi vikiibuliwa, tutapata wachezaji wazuri ambayo itatengeneza timu kubwa ambayo itakuwa labda ni nyingine ambayo itaweza kuwakilisha wilaya yetu. Kwa hivyo kwa ujumla ushirikiano wetu uko vizuri kwa upande pia wa jeshi na upande pia wa wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo tutatengeneza timu ambayo itatusaidia kusogea mbele katika mashindano ya ngazi ya mkoa na taifa.
Neno
Shahidi kwamba tuna timu mbili ambazo zinashiriki championship ambazo ni TMA Stars na Mbuni FC ambazo zote zinatokea wilaya ya Monduli na zinawakilisha mkoa huu wa Arusha. Kwa hiyo kimpira tuko vizuri. Lakini haitoshi kuwa vizuri, tunataka tuibue na klabu nyingine ambazo zitapambana dhidi ya Mbuni na TMA, ambapo tunategemea Mbuni na TMA zitapanda ligi kuu. Zikipanda ligi kuu, kimsingi lazima tuwe tuna timu ambazo zinarithi, kwa maana vilabu vingine. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba haya mashindano ambayo tunaona yanaendelea hapa leo ambayo yanaendeshwa na chama cha mpira ni kwamba yana lengo hilo, kuimarisha michezo zaidi hasa mpira miguu, lakini kupitia mashindano haya tunategemea tupate timu ya wilaya ambapo inaweza itaundwa kupitia hizi klabu ambazo zinashiriki hapa Monduli mjini, lakini na maeneo yote ambapo Mashindano yataendelea. Lengo tupate timu moja ya wilaya, pamoja na kwamba kuna vilabu ambavyo vitakuwa imara zaidi ili kuendelea kujipambanua kupandisha ngazi ya ligi kuu kama tulivyokumaliza kilabu kingine, lakini lengo kuu ni kwamba tunataka tupate timu ya wilaya ambayo itakuwa ni tishio kwa mkoa wetu pia. Tunaamini kitu kama hicho, lakini sambamba na hilo tunataka tuibue fursa kwa vijana kupitia mpira wa miguu. Kama tunavyoona kuna vijana kadhaa ambao wameingia timu ya Mbuni, kuna vijana wameingia timu za TMA, lakini kuna kipindi kuna vijana wameingia timu ya Simba B. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio.
Uongozi wa chama cha mpira wilaya ya MODFA kwa kuanzisha mashindano haya ambayo yatawawezesha vijana kupoteza muda hapa, kuachana na yale mambo mabaya ambayo walikuwa wanayafanya huko mtaani, kwa sababu wengine wanapokosa michezo hii wanafanya mambo ambayo sio sahihi ya uvutaji bangi, utumiaji tuseme madawa ya kulevya kwa ujumla. Kwa hiyo nawapongeza sana chama cha mpira MODFA kwa kuona jambo hili na kulileta hapa katika mji wetu wa Monduli mjini.
Tutapata timu ya wilaya ya Monduli kutokana na haya mashindano, ambapo hapa tunategemea kuchagua timu ya wilaya nzima ya Monduli, timu moja ambayo tutaicontrol na itakuwa timu ya wilaya kama wilaya. Kwa hiyo tunashukuru wadau wamejitokeza na mashindano tunaanza rasmi kuanzia leo hii tarehe 7 mwezi wa 10 mwezi wa pili 2024.
Talent zipo. Ile isipokuwa sasa ilikuwa namna gani unaweza kuziona, lakini mashindano haya nafikiri yatafungua milango kwa wao.
Jezi namba 10 amepiga mpira ule hovyo, chukua sasa Mlimani hawa, chukua Masai Rangers sasa, anapiga ndefu kule kwa jezi namba 10, anayumba kule, anapiga kule, anaokoa vijana wa sasa wa
Mashindano yawe endelevu. Yaani yasiwe ni yachukue muda, hapana. Yaani yawe mashindano endelevu. Sio mpaka tusubirie kalenda ya TFF au ya Arfa. Tunahitaji mashindano kama haya kuibua wachezaji ambao wako level ya chini na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona mashindano haya yanahitaji yawe kila nyakati.
Mlimani.